Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Hapo jambo. Wakubwa wapo?
Hawapo, wameenda shambani.
Sawa. Naomba unisaidie maji ya kunywa.
Sawa.
Kaka, mzigo upo. Njoni faster.
Kama nilivyokuambia afande, nguo nilizoziona sio za mwanangu. Nakumbuka alipoondoka alikuwa amevaa t-shirt nyeupe na suruali nyeusi.
Hicho ndicho nilichokuitia ili uweze kubaini ni nguo za mwanao au la. Lakini cha kukuondoa hofu, Bwana Sudi, serikali ipo kwa ajili ya jambo hili, na usione kwamba tumekutenga. Hapana, tunalifuatilia ipasavyo na taarifa za mwanao utazipata hivi punde.
Asante sana afande. Mimi mwenyewe nahitaji nielekee maeneo ya nyumbani mara moja.
Sawa, nami pia nashukuru kwa lifti yako, maana nasubiri gari ya serikali, maana naelekea Kaliua.
Sawa, hamna shida. Mimi mwenyewe naelekea nyumbani mara moja.
Haya, asante. Ondoa hofu, tupo kabisa.
Asante sana.
Mdogo wangu Zedi, tumepitia mambo mengi sana mpaka kufikia hapa.
Usijali kaka. Toka wazazi wetu walipofariki, baba yetu mdogo alituchukua akisema kuwa atatulea. Kumbe alikuwa na shida na mali zetu. Alitudhulumu kaka.
Kumbe una kumbukumbu vizuri, japokuwa umri wako ulikuwa mdogo sana. Sasa kwa shida tulizopitia, kulala njaa, kupigwa, sasa basi hii kitu tuliofanya, tutakwenda kuishi nje ya nchi na utachagua wewe nchi ya kwenda kuishi.
Nilisahau kukwambia kaka, nimepata mchumba.
Okay. Kesho asubuhi mpigie simu Mr. Almasi aje achukue cheki akachukue pesa benki.
Nitajitahidi kwa hilo na nitamtafuta kwa wakati.
Okay.
Jenifa. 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 Jenifa mwanangu.
Abe baba.
Vipi mwanangu? Mbona nasikia kuna kelele? Shida nini?
Baba, nimeota ndoto ya ajabu sana. Nimeota mimi niko na kaka Jimmy porini tunatalii. Ghafla katokea jitu la ajabu likaanza kutukimbiza na kumshambulia kaka Jimmy likiwa linataka kumuua.
Mwanangu, usiwaze sana. Kaka yako tutampata tu. Inabidi kesho asubuhi mpeleke hospitali wakamwangalia, labda kuna shida kidogo labda. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Haya. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, wewe rudi ukapumzike na usiwe na mawazo mawazo. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Ah, nakupenda mwanangu.
Haya, pia usiku mwema.
Oda tuliopewa mabosi wameahirisha kwa sababu imechukua muda mrefu sana, ila wanasema watahitaji mabinti wabichi kuanzia miaka 14 hadi 28 na watoto kuanzia miaka 4 hadi 10 na kila kichwa ni milioni 10, ila tumepewa muda mchache sana, ni siku 4 tu.
Okay. Oda tulizopewa na siku tulizopewa ni rahisi kwetu, zinatekelezeka kwa haraka. Watafurahi safari hii Kachako. Watumie SMS wenzako waje leo polini kwenye ngome yangu. Sawa?
Sawa mkuu, ila taarifa mbaya ni kwamba polisi wameanza kudukua mawasiliano yetu pamoja na akaunti zetu, hivyo tuwe makini bosi.
Okay. Wewe nipigie simu Afande Alimasi. Alo Afande Alimasi. Nipe ripoti za hapo kazini kwako. Na kuomba ujitahidi kunipa taarifa za hao maafande wanaotaka kuniharibia ugali wangu. Na ikiwezekana unionyeshe wanapoishi. Okay. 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 Hilo nalifuatilia. Sawa Kachako?
Sawa bosi.
Ndugu wangu Zura, unajua ni rahisi sehemu kama hii hapa uje refresh mind. Unajua tumepitia mitihani mikubwa sana, kwa hiyo siku moja moja sio mbaya bila kutumia pesa.
Ni kweli kaka, nimefurahi sana yani.
Ila cha msingi inatakiwa kuwa makini sana mdogo wangu, swala kumwangalia yule mgonjwa, uone makini sana mtoto, uone karibu sana, hata kama utakuwa nipo kazini, kuna taarifa yote imetokea pale nyumbani, usisite kunijulisha.
Haina shida kaka, wewe nakuomba tu niamini, yaani niko makini sana juu yule mgonjwa.
Nakutegemea na nakuamini sana mdogo wangu. Kwa hiyo wangu wewe ni kichwa sana, ni jembe sana mdogo wangu.
Ni kweli matukio haya ya utekaji wa watoto hasa wa kike yamekuwa mengi sana.
Hiyo ni mbaya sana.
Kwa kipindi kifupi cha mwezi mmoja matukio 7 yametokea, wanatekwa na hatujui wanapelekwa wapi. Lakini tumefanya utafiti, tumejua mtandao wote na tumejipanga vizuri, tushakaa vikao vingi na wazee na baadhi ya makundi tofauti tofauti, tumeshajua mtandao wote. Tutakamata mmoja mmoja kwa kutumia kauli mbiu ya kipolisi ya kusema kwamba nguvu itatumika kulingana na ukubwa wa tatizo. Kiukweli tunaamini tukio litakuwa la mwisho na hali hii haitaendelea tena. Hatuwezi kuvumilia. Watoto wanaotekwa ni watoto wetu na huko waliko hatujui wako hai au wamekufa. Kimsingi ni kwamba tumechoka na tukubali na hii hali iendelee.
Nikiripoti kutoka katika kitongoji cha Lubalilo wilayani Urambo, ni mimi Winifrida Joseph wa Kumbele TV.
Zura mdogo wangu, hiyo taarifa mbaya sana. Wewe ni ofisini.
Kiza.
Niambie kamanda wangu.
Binti haipo huko. Sasa tunataka kumaliza kazi faster. Oh, dakika hii kazi hiyo imeisha.
Sawa, nimekupata.
Kuna afande anakuja. Ah, poa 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 poa. Shit.
Ndiyo bwana Fandi, karibu sana.
Asante asante.
Karibu sana. Huyu bwana ndo mgonjwa wetu.
Ndio.
Na huyu anaitwa Bwana Msukuma, ndo aliyokutana na mgonjwa kumleta hapa hospitali. Bwana Msukuma.
Naam afande.
Huyu ndo Inspekta Uwezo. Kama nilivyokuambia, nitakuomba uonyeshe ushirikiano wako na amefika, kuwa huru.
Sawa.
Karibu Fandi.
Habari yako kijana?
Salama Inspector.
Naweza nikakuuliza maswali mawili matatu?
Ah, hakuna shida tu afande, wewe uliza tu.
Huyu mtu ulimkuta maeneo gani?
Huyu dada nilimkuta porini huko akiwa amelala. Kwa mbali kuangalia hivi naona kama vile nguo nguo. Ila ikabidi nimsogelee pale kwa karibu. Nikagundua bana kuwa ameumia sana huyu. Ikabidi nimbebe bwana kumpeleka hospitalini. Ila nilipomfikisha hospitali kule wakaniambia niende polisi kuchukua PF3. Nimefika polisi pale kuchukua PF3, kuna afande mmoja alimtambua alipomuona.
Kuna afande alishtuka?
Ndio afande.
Afande gani?
Kuna afande mmoja mrefu mrefu hivi ananyoaga panki panki alafu mbamba fulani hivi white white mweupe mweupe.
Asante kwa ushirikiano wako. Tutakapokuhitaji tena tutakuomba ushirikiano tena.
Sawa afande.
Dokta, mimi nikuache uendelee na majukumu, nami nikaendelea na majukumu ya kikazi.
Sawa Fandi.
Nadhani nitakupigia simu.
Sawa Fandi. Shukrani sana.
Sawa dokta Andreas.
Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya, asante.
Sasa. Bwana Msukuma, wewe endelea kumwangalia.
Naam.
Nitarudi baadaye kidogo, sawa?
Hakuna shida ndugu yangu.
Asante.
Vipi kuhusu biashara zako? Kwa kweli afande Almasi, mimi mwenyewe kichwa kinagonga. Serikali inafuatilia akaunti yangu, pesa zangu zinapotea, inaniuma sana.
Sasa hivi nakushauri usipende kutumia sana wale wale. Jaribu kubadilisha. Kiza wameshamkalili. Hata inspector sasa hivi anamjua.
Sawa,
Fanya kuwabadilisha.
hilo linawezekana, taleta vifaa vipya. Mimi ndio Mr. Kingo. Ndugu wangu Zedi.
Ndio kaka.
Nakuona.
Naona upo na Afande Almasi.
Yeah. Sawa sawa. Vipi afande Almasi?
Mr. Kingo.
Yeah.